Members of the Nubian community across the country gathered at the Kibra Primary School grounds in Nairobi.
Persuade the parliament to complete the process because there was already an existing process where petitions were done, memorandums were filed, and it is only that report, and from the report, that's when we get the presidential proclamation and finally gazettement of the Nubian community as an indigenous ethnic community here in Kenya. Social exclusion, limited political representation continues to be a big challenge for the members of the Nubian community because we have not been recognized as an ethnic community in Kenya.
Leo hii ukienda kwenye maofisi za serikali ukisema wewe Mnubi, watasema unatoka Mombasa. Wengine watasema, "Oh, Mnubi ni Mjaluo." Nobody knows you. Labda wale waliishi Nairobi kidogo ama wapi. So sometimes even for some of us, during introductions we are placed anywhere. Wataona mimi ni mrefu, mweusi, amekonda, labda huyu ni Mkalenjin ama Mjaluo. So formal recognition, Your Excellency, doesn't exist. The other thing, Your Excellency, I'll continue as part of the recognition of ethnic minority community in Kenya. The community continues to struggle in finding its place as recognized ethnic community in Kenya. Yet, they are Kenyans by birth, not by registration, as guided by the extraordinary session of the African Gambian Commission on Human People's Rights Decision in Gambia. We have that report. It was done in 2015. It is part of our appendix. We are going to give it to you.
Nafikiri sote tukirudi nyumbani leo tutakuwa na fikra nzuri ya kwamba inaonekana ndoto yetu imetimia. Tunakubali hivyo? Bila shaka ndoto itatimia, na tunakuomba mheshimiwa, tulikuwa short changed vibaya. Sijui ulikuja na njia gani, lakini kuna estate hapa inaitwa Karanja Estate. Wakati wa Waingereza walikuwa karibu wanajua hata kupatia uhuru, 1962 walijenga nyumba hapa. Alafu roofing yake ilikuwa asbestos. Na wakati hiyo asbestos ilikuwa ishakataliwa dunia mzima kwa sababu ya hatari yake. Lakini hiyo ndio zawadi walituachia. Nasikitika hadi sasa tuko na hayo manyumba. Lakini katika spidi ambayo naona serikali inaenda, tunataka wenzetu hata wale walipata nyumba pale, manyumba yao pia yao ya kifahari ya kuweza kustiri mtu na familia yake kwa generations ambazo zinakuja. Kwa haya machache.
There are some houses zimejengwa karibu na hiyo reli, all through as a barrier to the railway. Wanubi hawakupata. Tumeenda kotini, hiyo magna di SGR, SGR de futu boi. Reli al futu geri mene ni nasema hai. Hatukupata hizo manyumba. Your Excellency, I know we are giving you a bucket full of wishes, but we'll give you the memorandum, but it's good for the ears to listen. Last but not least, why can't you include Nubian representatives in national advisory and policy bodies? Mimi siwezi complain. As for me, President amenikumbuka, ameniweka kama hali, mimi napatapata kakitu. Lakini bijao kwa Wanubi wote, tafadhali, when there are these commissions being formed, these policy bodies, tueni watu wamesoma. Let us see Wanubi wanawekwa pale. I know she's not here, wacha nitetee kwa niaba yake. Anaitwa Madam Asia. She's an assistant chief, she's with us. She's gotten a degree in one of the fields. And there was a proclamation by Mheshimiwa, the Minister of Interior. Alisema kwamba all assistant chiefs, wale wako na degree, they are elevated to ACC. Wetu wako hapa bado ni assistant chief na ako na degree yake. Maybe we'll give you a special petition. Upete Mheshimiwa Murkomen. Ali struggle to get that assistant chief is not easy here. It's not easy. Now since she's got a degree, why can't she be given an ACC? Alafu huyu ACC wetu apatiwe senior ACC. I know DCC is a bit difficult, but senior ACC. Now I go to conclusion. Ana arfa ana onus tewil, ata boroko tai kulu yebis, wa umbari kan yom tewil. Takum arfu yom sebi yom ta mtawana. Lakin narana fi seb kan onus. Mweshi niongee na lugha yangu kidogo. Fi kalama fulani ana kun gi onus fi miskit de kan kelem ne itakum. Ma takum ain tabia tai akir takum ain kalama al an gi kelem. Kan an kelem sigara batal, sigara batal. Kan an kelem miraa batal, miraa batal. Ma takum ain terebia.
And I must say that one of the things that I noticed when I came in was the wonderful spirit of camaraderie, of Brotherly love, of sisterly connection, and then of your vibrant culture. The music, the language, that not just the language of the oral spoken language, but the language of the body. You know, the body communicates, and the body embraces. And then, of course, mnajua mimi, jamii yangu, sehemu moja ni Mkamba. Kwa hiyo mimi niliangalia hapa nikaona mmevaa yellow kabisa. Nikajua kwamba hapa mimi niko nyumbani kabisa. So I'm very, very happy to be here today. I know that I stand on sacred ground. And I know this ground is sacred because of the way our spiritual leader here spoke when he said that he went to school here in the 50s. I was just amazed. And he's still with us. And he's going to be with us for a long time. And that is because we need his guidance. We will continue to pray for you, to wish you a longer life, and so that you can continue to guide us. I also want to say, before I go too far, that this was Baba's ground. Hii ilikuwa ni bedroom ya Baba, si ndio? Eh? Wakati mmoja tulikuwa tunaongea kuhusu uchaguzi, Baba akaniuliza, mimi ninaweza kuamini IEBC kweli? Na najua ndugu yangu yuko hapa. Ambia, hii IEBC unaonaje, Profesa? Eh? Kuna Bwana Chebukati hapo. Eh? Akaniangalia hivi, "Chebukati?" Akaniuliza, "Unamwamini Marjan?" Tukaangaliana kidogo, akaniambia, "Lakini huyo ni kijana wangu." Eh? Akasema huyo ni mtoto wake. Eh? Hiyo ndio imani ambayo Baba alikuwa nayo kuhusu jamii ya Wanubi. Kwa hivyo, ningependa tuchukue fursa ya dakika moja tu. Na unajua, wamama ndio nguzo ya familia, ndio nguzo ya jamii, na ndio nguzo ya taifa. Na nimefurahi sana kuona hivi. Okay? Mnaweza kuwafundisha Wakenya wengine mambo ya equality, mambo ya usawa, si ndio? Unajua watu wengine wanataka kusema kwamba Waislamu hawajui hayo maneno. Na hiyo ni uongo mtupu. Kwa hivyo, I just want to say that I have heard the petition. It is a solid petition. I can see the hands of the lawyers in the petition. I can see you consulted the best lawyers in the community. Nawashukuru sana. Nitaichukua hiyo. Nitainyorosha kidogo kwa sababu kuna sehemu zingine ambazo zinahitaji kunyoroshwa. Ile nikimpatia mkubwa ataweka tiki. Si mnanielewa? Okay, ataweka tiki nikimpatia, kwa sababu nyinyi, yeye ndiye baba wa taifa. And it is not fair that one part of our body politic is not recognized. It's very important, of course, as my brother, the lawyer here said, that it is not really a question of citizenship. That matter is settled. Okay?
But you know, you can become a citizen ambaye ni nusu. Eh? Nusu mwananchi. Eh? Haona mguu mmoja. Unasikia? So what we want to do is to make sure that the citizenship is not only formal, that it is substantive. Wanasheria wananielewa. It is not just kwa mdomo, ni kwa vitendo. Ni kuona na kutenda. Okay? Hiyo ndio iliyobaki. Si ndio? Wakili. Ni kuona na kutenda, na hiyo kutenda, one very important factor is a question of the recognition of a group in the Kenyan constitutional dispensation as an ethnic community. When I was at the Kenya Human Rights Commission, we did that for the Makonde. Hiyo ilikuwa wakati wa enzi yangu nilipokuwa mwenyekiti. Tutafanya hivyo hivyo na Wanubi. Kwa hivyo, I will take everything that you have told me and I will give it to the president. I will make recommendations to the president, and I am sure that our recommendations will meet favor with our president. Okay. And so I'll go back and report to him that I met with you, that I danced with you, kwamba mlikaribisha vizuri sana. I feel very welcome and I feel very comfortable among you. Yeah. Nina kanzu yangu lakini nilitumia jana, kwa hivyo ningekuja nayo na kofia vile vile. So I just want to say thank you very much. I want to thank the elders. I want to thank Sebi. I want to thank Dr. Musa, mwenyekiti wangu, nyote nawashukuru wananchi wa hapa Kibra. Asante sana.
In 2015, we were crowned as the cultural ambassadors. Me as the female Kenya cultural ambassador and Kur as the male cultural ambassador. But we have our roots ground here in Kibra. Bomas of Kenya is just next to us. So while you are there talking to him, unaona Kibra ina develop. Tuna affordable housing, tuna kila kitu. Tamaduni yetu isipotee. Tukiwa na kijiji chetu kidogo kama kile cha Mijikenda, wale Pokomo, Wajaluo, Kikuyu pia wana kijiji chao kule, hata Wakamba nafikiri. Mwambie Mheshimiwa Rais na hao jamaa pia, nataka angalau nafasi ndogo watengenezewe kijiji chao pia, ili watoto wetu vizazi vijavyo wakija wakiona watafurahia nini? Watafurahia mila ya Kinubi.